Wewe mwanamke ambaye umekuwa unafuatana nasi, nikwambie tu kitu kimoja cha msingi kabisa, ndugu yangu. Zawadi ya kwanza muhimu ambayo mume wako anaitamani, anaihitaji, sio tu anaitamani, sio tu anaipenda, ila anaihitaji kama ambavyo mwili wa mwanadamu unahitaji chakula, ni wewe kumtii na kumheshimu mume wako. Hiyo ni zawadi kubwa sana. Mtii na mheshimu mume wako. Zawadi hiyo ina uwezo wa kumfanya mwanaume ambaye alikuwa kama ni mgonjwa akapata afya. Ina uwezo wa kumwamsha mwanaume ambaye alikuwa katika hali zile zingine haziendi vizuri, akainuka tena akawa na afya njema, ukashangaa mambo mengine yanavyoendelea. Zawadi ya utii na kumheshimu mume wako ni zawadi ambayo inampa amani na utulivu ambao ndani yake unaleta utulivu, wanaita utulivu wa zile homoni, homoni ya cortisol inatulia ndani yake. Dopamine haizalishwi kwa wingi ndani yake. Utulivu wa homoni hiyo ya cortisol, madaktari wanaelezea vizuri sana kuliko mimi, nafahamu kwa uchache, lakini balance, kiasi tu cha kutosha cha homoni hiyo nyingine dopamine, inamfanya mwanaume kinga zake za mwili zinatulia, afya yake inakaa sawa. Cortisol, dopamine zinapokuwa juu sana, pale ambapo humheshimu mume wako, pale ambapo humtii mume wako, pale ambapo unamsababisha mume wako anakuwa kwenye stress, kwenye msongo wa mawazo, hizo homoni zinakuwa juu, zinasababisha magonjwa yale yasiyotibika. Yaani kwamba akikutwa na ugonjwa kama malaria, akikutwa na UTI, hayo magonjwa anapewa dawa, anatibiwa, anapona. Lakini hiyo cortisol, hiyo dopamine ikipanda, ni kweli inapandisha mambo mengi, mwili wake kuwa active, kwa maana ya pengine kukufuatilia na kukununulia wewe zawadi, lakini yeye kitakachotokea ni kisukari, pressure, kansa. Magonjwa hayo hayana dawa. Kwa hiyo mimi nikutie moyo, zawadi moja bora sana kwa ajili ya mume wako. Jifunze sana kumtii na kumheshimu. Na watu wengine wameniuliza mara kadhaa kwamba sasa ninamtiije huyu mwanaume? Kuna mtu kaniuliza mwingine juzi, namtiije mwanaume ambaye yeye hanitendei mema? Namtiije mwanaume ambaye ameniudhi? Kuna mwingine kaniuliza namtiije mwanaume ambaye amechepuka? Mimi ninachokushauri ni kwamba madamu umeamua kukaa kwenye hiyo ndoa, kwa nini umeamua kukaa kwenye hiyo ndoa? Bado upo ndani yake. Umekaa kwa sababu unataka ifanikiwe. Kama unataka ifanikiwe, muishi maisha marefu ya kupendana, ya kuishi pamoja, kulea familia yenu, basi mtii na kumheshimu hata kama amekuudhi. Kama wewe ni mfanyakazi umeajiriwa mwanamke, bosi wako akikuudhi, unaacha kumtii na kumheshimu? Ujue mume ni kiongozi. Kwa maana ya nafasi hiyo ya mume kama kiongozi, anakuwa yuko sawa tu na kiongozi mwingine yeyote pale ofisini na mahali pengine popote. Hauachi kumheshimu, hauachi kumtii kwa sababu yeye hajakutendea jambo fulani jema. Lakini pia sio kwamba anastahili sana, sio kwamba yeye ndio yani ana akili iliyo sahihi muda wote ndio maana umtii na kumheshimu. Huwa napendaga huu mfano, hata mkiwa kazini, wakati mwingine mmekaa boardroom, mmekaa kwenye meza ya viongozi katika kampuni yako unayofanyia kazi, mnajadili kitu, pengine mnaongozwa na mkurugenzi mkuu. Mara tu mkurugenzi mkuu akiinuka akatoka, anamwambia tu mtu mwingine ambaye mko ngazi moja kivyeo, anamwambia ni badili, utasimamia kikao. Mara mnaanza kumtii na kumheshimu. Hana chochote zaidi yenu, ni mwanadamu, lakini mnamtii na kumheshimu kwa ajili ya ile nafasi. Ndio nafasi aliyopewa mume kwako. Mtii na kumheshimu hata kama yeye ana makosa, ili ndoa yako iwe salama, yeye awe salama, watoto wako wawe salama, familia iwe salama, na wewe uwe salama.